Story ambayo imewashangaza watu wengi sana, especially ni mafans ama mashabiki kutokea nchi ya Marekani kwa upande wa Montero Lamar ambaye anafahamika zaidi kwa jina la Lil Nas X. Huyu jamaa anafanya mziki katika nchi ya Marekani na amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika hii miaka karibuni, akiwa ni rapper lakini pia ni mwimbaji, bila kusahau kwamba ni mwandishi pia wa nyimbo. Alianza kujulikana zaidi kwa miaka 2018 na aliweza kuingia katika vinyang'anyiro tofauti tofauti katika upande mzima wa muziki anaoufanya, na umekuwa na mafanikio makubwa sana ukilinganisha. Pia ametoa album ambayo imeleta mabadiliko makubwa sana na imebadilisha career yake kwa kiasi kikubwa, ambayo inafahamika kwa jina la Montero Call Me By Your Name. Sasa Montero bana ama Lil Nas X kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana alifurahisha watu ama alishangaza watu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu aliandika vitu ambavyo watu hawajawahi kutegemea kabisa. Ukitegemea unamwangalia ama unamchukulia Lil Nas X kama mtu mwingine wa tofauti kabisa kabisa na yeye alivyo display siku ya jana. Sasa Lil Nas X alipost katika Insta story yake, aliandika haya maneno: "Yes, I have a son and I am no longer gonna hide him from this cruel, cruel world." Yani akimaanisha kwamba ndio nina mtoto na sitoendelea kumficha tena kwenye dunia hii ya kikatili. Lil Nas X ni moja kati ya marappers ambao wanashutumiwa ama wanadaiwa kwamba ni mtu ambaye ana support mapenzi ya jinsia moja katika upande wa nchi ya Marekani, na yeye mwenyewe amekuwa akijiweka katika mionekano tofauti tofauti ambayo inaonekana ama inaaminika kwamba watu wa namna hiyo wanakaa. Sasa kwenye hii post ambayo ameiposti na kusema kwamba huyu aliyemweka hapa ni mwanaye, kwenye page ya Lil Nas X amemposti huyu kijana ambaye yeye amesema kwamba ni mwanaye na nadhani hawezi tena kumficha kwenye hii dunia. Lakini hili jambo ni kama halijakaa vizuri bado, kwa sababu anatuchanganya. Kuna kipindi alituonyesha kwamba yeye ana ujauzito. Sasa hatujafahamu kwamba ule ujauzito ndio umemproduce huyu mtoto ama amezaa huyu mtoto na mwanamke. Hicho ndio kitu ambacho watu wanauliza na wanajaji kupitia mitandao ya kijamii kwamba je, ile mimba ndiyo Lil Nas X kajifungua ama huyu mtoto ni mtoto ambaye amezaa na mwanamke wa kawaida. So wewe pia unaweza ukadondosha comment yako. Kuna fan pages ambazo zimemposti huyu mtoto wake na yeye amempost kupitia Insta story na amedai kwamba ni mwanaye na hatakiwi wala sio muda tena wa kumficha. Umeona eh? Lil Nas X ana kijana bwana, kwa hiyo mwache kumchukulia tofauti bwana huyu jamaa, naye kumbe ni baba, ana familia yake. Sasa hii imezua maswali mengi sana kwa watu tofauti tofauti, especially mafans ama mashabiki wa mziki wake, na kusema kwamba wewe jamaa, mbona ueleweki sasa? Tunakuweka kwenye engo gani? Maana tunaamini wewe ni mtu ambaye upo upande wa pili, lakini kwenye hili hapa ni kama vile amewaaminisha watu tofauti. Na ukiangalia umri wa Lil Nas X mpaka sasa hivi ana miaka 23, anaishi na bibi yake ambaye amekuwa akimwongelea Lil Nas X kwamba ni mtoto ambaye ni wa tofauti sana na tofauti watu wengine wanavyomchukulia. Yeye amekuwa akimuona kwa mtazamo tofauti kabisa, tofauti na jamii inavyomchukulia kijana huyo Lil Nas X. Sasa na unahisi kwamba huyu mtoto kweli atakuwa ni wa Lil Nas X ama Lil Nas X anatafuta namna nyingine ya kuongelewa katika jamii na amechoka kuitwa mtu ambaye ana support mapenzi ya jinsia moja? Dondosha comment yako. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Bongo Plus TV kwa habari, burudani, matukio ndo sehemu yake. Sasa hivi niseme thank you for your time.